Habari za wakati huu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media. Kumbuka upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Ninaendelea kukushukuru kwa kuendelea kuwezesha utume huu ili uweze kusonga mbele kwa namna moja ama nyingine. Na kwa ujumla, kwa wale watazamaji, wafuatiliaji na wasikilizaji ambao bado hawajasubscribe, basi wanaweza kufanya hivyo kwa sifa na utukufu wake. Umuhimu wa kusubscribe, unapata moja kwa moja kile ambacho tunakipandisha na kukuweza kukushirikisha. Lakini pia unaweza kulike, kushare katika mitandao mingine ya kijamii na kukomenti kufuatia taarifa ambayo unaisikia. Mpendwa mtazamaji, mfuatiliaji na msikilizaji, kipindi ama makala hewani ni Maajabu ya Uumbaji. Maajabu ya Uumbaji ni makala ambayo inakujia kwa lengo la kuelimishana kuhusiana na utunzaji na uhifadhi wa mazingira. Hivyo basi, nimeona vema leo nikuletee makala hii fupi na hatimaye tuweze kushirikishana. Kwa ujumla, tutaangazia zaidi kuhusu mifuko ya plastiki. Ni changamoto kubwa katika mazingira yetu, na serikali ya Tanzania ilianza rasmi Juni mosi 2019 utekelezaji wa hatua ya kuachana na mifuko ya plastiki kwa kubeba bidhaa kuanzia nyumbani, madukani na hata masokoni. Tanzania ilifuata nyayo za Rwanda na Kenya kwenye ukanda huo ambazo amri hiyo ilishaanza kutekelezwa kwa mujibu wa makubaliano ya kimataifa ya kulinda mazingira dhidi ya bidhaa za plastiki. Aliyekuwa waziri wa mazingira wakati huo wa Tanzania, January Makamba, alisema ni hatua kubwa muhimu ikiwa imeanza kwa wakati muafaka. Mifuko ya plastiki ni aina ya mifuko yenye mchanganyiko wa kemikali zisizooza, hivyo kuleta athari kwenye mazingira pamoja na afya kwa binadamu na wanyama. Inakadiriwa kuwa matumizi ya mifuko ya plastiki duniani ni bilioni 500 hadi trilioni 1, na nchini Tanzania tani 350,000 ya mifuko ya plastiki ilikuwa ikizalishwa kila mwaka, ambapo hii ni chini ya 10% ya mifuko iliyotumika hurejeshwa. Kutokana na tafiti mbalimbali, mifuko ya plastiki huchukua kati ya miaka 400 hadi 1000 kuoza ardhini. Athari mbalimbali zitokanazo na mifuko ya plastiki zimeweza kushuhudiwa, mathalani kuathiri mifumo ikolojia ya bahari, ambapo inakadiriwa viumbe bahari 100,000 na ndege bahari milioni 1 kila mwaka wanakufa kwa kula mifuko ya plastiki. Kuchafua miji kutokana na kushindwa kuoza, kuathiri mifugo, ambapo ranchi ya Kongwa mkoani Dodoma ng'ombe 57 walikufa kwa mwaka 2017 kutokana na kula mifuko ya plastiki. Kuharibu miundombinu kwa kuziba kwenye mifereji na baadhi ya njia za maji, kubeba na kusambaza viumbe vamizi na bakteria. Inapochomwa moshi wake una madhara carcinogenic compounds na unaweza kusababisha maradhi ya kansa. Kutokana na madhara ya mifuko ya plastiki, serikali ilitoa tamko la kusitisha matumizi ya mifuko ya plastiki mnamo tarehe mosi Juni 2019 na kuandaa kanuni ya usimamizi wa katazo la matumizi ya mifuko ya plastiki iliyotoka kwenye gazeti la serikali namba 394, The Environmental Management Prohibition of Plastic Carrier Bags Regulation ya mwaka 2019, which made under section 230 kifungu kidogo 2 kifungu kidogo cha F of the Environmental Management Act Cap 191. Kwa mujibu wa kanuni, ni marufuku kutengeneza, kuuza, kusafirisha ndani na nje ya nchi, kusambaza na kutumia mifuko ya plastiki kwa ajili ya kubebea bidhaa aina yoyote. Lengo la serikali kutengeneza kanuni hiyo ni kutokana na athari mbalimbali zitokanazo na mifuko hiyo kama kuziba mitaro ya maji, kuwa kero kwenye madampo na kusambaa kwenye mazingira nchini kote, kuharibu ubora wa ardhi ya kilimo, kuwa na athari kwa viumbe wa baharini na nchi kavu na baadaye kwa binadamu. Mwitikio wa utekelezaji wa sheria hii ni pamoja na matumizi ya mifuko mbadala kwa ajili ya kubebea bidhaa. Aidha, pamoja na matumizi ya mifuko mbadala, kumekuwa na changamoto za ubora wa mifuko hiyo mbadala. Hali hiyo imepelekea mahitaji ya utafiti wa kujua sifa za mifuko hiyo na uwezo wake wa kuoza inapokuwa kwenye mazingira. Hii ni kusaidia serikali kuwa na maamuzi sahihi juu ya mifuko mbadala inayotakiwa kutumika pasipo kuathiri mazingira. Ili kufanikisha azma hiyo, ilionekana kuna umuhimu wa kushirikisha wadau kwenye tafiti zenye kuainisha sifa za mifuko mbadala, viasilia vinavyotumika kutengenezea na uwezo wa mifuko hiyo kuoza inapokuwa kwenye mazingira. Hivyo, kwa ufadhili wa Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH, taarifa ilitolewa kuwa NEMC kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ilikuwa ikifanya tafiti ya Study of Non-Woven Carrier Bags Manufactured and or Marketed in Tanzania to determine the physical and chemical characteristics. Wadau wengine katika utafiti huo walikuwa ni pamoja na kitivo cha kemia na kitivo cha uhandisi wa madawa na usindikaji, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Taasisi ya Tafiti na Maendeleo kwa Viwanda TERDO na Shirika la Viwango la Taifa TBS. Upashanaji Media imefanya uchunguzi mdogo wa kihabari katika maeneo ya biashara, hususan katika masoko, maduka na maeneo yanayopatikana mahitaji mbalimbali ya nyumbani na kubaini kuwa kumekuwepo na kasi kubwa ya kurudi sokoni vifungashio laini vya mifuko ya plastiki inayotumika kubeba mahitaji mbalimbali. Swali la kujiuliza, zipo wapi mamlaka husika? Utekelezaji wa azimio la Umoja wa Mataifa limeishia wapi? Hawa wanaopitisha mifuko hiyo kusema ndio wameikamata masikio serikali? Hebu angalia vifungashio hivyo vya plastiki. Wakati serikali ikiwa imetuletea vifungashio hivi vilivyopitishwa ambavyo vinaonyesha kabisa kuwa baada ya matumizi yake kumalizika, vikifukiwa vinaoza. Tayari watu wengine wasio na dhamira njema na wa Tanzania wanapenyeza vifungashio hivyo vigumu visivyooza. Kibaya zaidi, hata vifungashio vya mifuko ya sukari, chumvi, viungo mbalimbali na unga navyo vinaonekana vipo mitaani na hatuoni hatua yoyote Inayochukuliwa. Huu ni ujumbe kwa Waziri Jafo. Umeliona hili? Na mpendwa mtazamaji, mfuatiliaji na msikilizaji wa U Media ama Upashanaji Media, sina la ziada. Nimeweza kukushirikisha haya ambayo tumeweza kushirikishana. Ukiacha komenti yako kufuatia hili, basi itakuwa ni vema na haki, lakini pia kushare katika magrupu mengine ya mitandao ya kijamii. Tutashukuru sana. Vile vile kwa wale ambao bado hawajasubscribe, ni wakati sasa wa kusubscribe, lakini unaweza kulike pia. Sina la ziada. Ulikuwa nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Asante na kwaheri.